Tukiweka viongozi ambao tutakubaliana sisi, maana wakati huu lazima tutakubaliana. Ukienda kwa kupewa kura, tumesema MCA atakuwa huyu, MP atakuwa huyu, senator atakuwa huyu, women rep atakuwa huyu, governor atakuwa huyu, rais tunapatia huyu. Pia sisi kama Trans Nzoia tutajipanga. Nyinyi mkiona Uasin Gishu wakipiga kura, wanapiga kila mtu kwa UDA. Hata kondoo ikipewa ticket ya UDA kama governor itapata kura yote. Uwanga wamepanga, wameongea, wamekubaliana kwamba ticket tunapatia huyu na watu wote wanapigia. Ukienda kule kwa Wajaluo wanapiganga ODM, wote wanapiga kuanzia chini mpaka juu. Uchaguzi wao uwe na kuishia kwa nomination. Ukipewa ticket mambo yafanya nini? Imeisha. Ukienda Ukambani ni mambo ya Wiper. Ukipewa ticket ya Wiper namna hiyo. Lakini hapa kwetu kura sijui mtapiganga hata aje. Mnapigia hata watu wengine na wazimu mnapigia kura. Watu wengine mnajua ni wachawi kutoka hapa Uganda mnapigia kura. Si ndio? Wewe ukipigia mtu mchawi kweli unatarajia kura itampatisha namna gani? Ataendelea na hiyo uchawi yake na anatoroka. Sasa wameanza kukuja wanawaletea mchele ya plastic, si ndio? Maharagwe haiivi ukipiga, hata ukipanda haimei. Na nyinyi mnachukua na kupiga makofi. Hiyo chakula ilikuwa ni ya watu wa Northeastern huko. Tuko pamoja? Wale wa Somali wakasema sisi hatutaki msaada, tupatie pesa tujinunulie chakula ambayo tunataka. Hawa wanataka kula chapati, tunapelekea mahindi, hawajui kupika ugali. Wakasema tupatie pesa tununue hiyo chakula, ikakosa mtu ya kupatia, wakakosa mahali ya kwenda kudambu, wakipatia ng'ombe haikuli, wakipatia nini haikuli, wakasema walete Trans Nzoia. Hii Trans Nzoia ni kaunti ya kuleta chakula ya msaada kweli? Tunalisha taifa la Kenya, dunia moja mzima inajua kwamba chakula yote ya Kenya toka Trans Nzoia. Alafu watu wanajidanganya kwamba wanatuletea msaada hapa, wanatangaza tumeleta msaada Trans Nzoia, tumeleta msaada. Na hiyo msaada ikikuja watu yetu, mkienda muone ile pesa wameandika kwamba nunua mchele kwenda Trans Nzoia, mtatoa machozi. Hiyo pesa yote hiyo ndio ya basari wamechukua, wameweka pamoja, wamekula. Msaada ya chakula imeletwa pande hii, wanasema wamenunua, watakuja kutamba hapa Trans Nzoia. Iko ingine mingi wameweka kwa nyumba zao. Hata wale mniogolo walikuwa hapa. Ukienda kwa nyumba zao utapata mchele imejaa na maharagwe imejaa, imengoja 2027 kuja kununua kura. Nyinyi mtakubali maneno kweli? Waje nione kwa ishara ya mkono wale ambao hawataki mambo ya Namuniogolo. Ishara ya mkono, ishara ya mkono, ishara ya mkono pande hiyo. Sisi tunaenda kuongea na sauti moja watu wetu. Na wale watu ambao tutakubaliana tunachaguana sisi, kama kutakuwa na makosa mtu ameenda kupotea, nyinyi mtauliza Natembeya, si ndio? Maana mimi tangu nichaguliwe hakuna mahali nimeenda, mimi nakaa na nyinyi hapa tu. Lakini hao jamaa wanakuja siku moja weekend, wakisikia kuna matanga kubwa wanaenda. Matanga ya maskini huwezi pata hao huko. Hawawezi, si ndio? Yuko mwingine anatembea akisema tunatembea ananuanga majeneza, ati analipa pesa ya mochari. Hawajui watu wanaumia, si ndio? My friends, hiyo jeneza kama zinunui, kuna watu watazikwa na gunia ama kwa ngozi. Ama namna gani? Hiyo mwili kama zibebi watabebea kwa wheelbarrow. Sasa iko shida gani kama mtu ameaga? Kwani watu wakufa, watu wanakufa? Kama mtu ameaga dunia, nikibeba yeye nilipeleke kwa heshima mzuri mpaka azikwe vizuri. Makosa iko wapi? Hao wanaenda kwa matanga kubwa kubwa, mwili inabebwa na Mercedes Benz. Si mnaonaga iko kwa kioo namna hii? Alafu inajizika yenyewe, si ndio? Wanaweka tu kwa kamba inajizika yenyewe. Wanafikiri watu wote wanaishi hapa, wanaishi namna. Nyinyi mlichagua watu ambao hawajui vile mnaishi. Hata hapa kwetu hapa Alakara, saa hizi nikifunga hapa, niseme kama una 50 utoke hapa. Wangapi watalala hapa? Wangapi watalala hapa leo? Wengi na mimi najua hawa jamaa hawajui mko na hiyo shida, hawajui. Wanafikiri mnaishi vizuri vizuri sana. Ye mwanangu tunasema yote inakusha next year. Tumeona.